Mambo vipi?
Poa, mambo?
Safi kabisa bwana.
Uko poa eh? Yes, tunashukuru Mungu. Yeah, tumepata alama tatu, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Yes, tumewafundisha watu kwamba hili sio tawi. Sisi ni ndugu katika biashara zingine, lakini hatuna undugu na timu yoyote katika pichi. Kwa hiyo tumewafundisha kwamba lazima ukubali Singida Black Star ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lazima ukubali uwezo wa Jonathan Sowah. Umenelewa, amefanyika makosa, mtu kachukua mali kaweka. Umenelewa bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri. Huwezi kushindwa kukubali uwezo wa Morris Chuku pale katikati, huwezi kushindwa kukubali uwezo wa Trabita. Umenelewa? Wachezaji wengi wanao wazuri, lakini wamekutana na timu iliyokuwa bora katika ardhi ya Tanzania. Umeona? Wamekutana na vibabu vya Dar es Salaam Young Africans, vimeweza kuwashughulikia, alama tatu safi. Umenelewa? Kwa wale wote ndugu wa mke waliokuwa wanasema kwamba sisi tumekutana na tawi letu, ndugu wa mke taarifa wameipata. Ndugu wa mke, lakini si unawajua? Ndugu wa mke bwana.
Lakini kuna wakati mwingine kuna mambo yanafanyika mpaka watu wanahisi ni ushirikiano namna gani ambao Yanga wako nao na Singida. Kwa mfano kama leo key player wote wameanzia bench.
Ni utaratibu wa mwalimu. Unajua shida ni kwamba sisi Watanzania tuna utaratibu wa kumpangia mtu mwenye mali yake majukumu ya kufanya. Umeelewa? Kuna mtu mwingine anakuja anasema Azizi hakutakiwa kucheza siku ya leo. We nani? Kia Azizi asicheze, unampangia mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wa Singida Black Star amepanga yeye kuanza hivyo kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao yuko nao wote ni wa Singida. Kuna mchezaji ambaye sio wa Singida Black ambaye amewekwa mule kwamba ametoka sehemu fulani? Hapana, zote ni mali zake. Hata akiwaanzisha wengine ndio maana unamuona. Ukimwangalia Masalanda ni golikipa mzuri. Umeelewa? Ukimwangalia Metacha ni golikipa mzuri. Yeye ndo anajua nichukue ipi niache ipi. Umeelewa? Ameingia na approach nzuri kuwaacha wale wachezaji wengine kadhaa nje, lakini umeona namna ambavyo alikuwa anawasoma Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kuwaingiza wale wachezaji, wamekuja kuleta kitu, wamesaidia, wamekuja kublock vizuri sana. Umeelewa? Na kupush mashambulizi. Kama ingekuwa familia wasingeweza kupata hata ile goli. Umeelewa? Jonathan Sowah amewafundisha Watanzania kwamba kauli zake za mapenzi yake labda kwa injinia na kwa watu wengine hayako katika pichi. Ndio maana unaona ameweza kufunga.
Funga.
Na alisema atafunga. Mimi moja kati ya wachezaji ambao najua ni familia, Jonathan Sowah, bonge moja la mchezaji ambaye ndoto zangu mimi ilikuwa ni kumuona yeye akija. Ukimwangalia amekaa kimayele mayele fulani hivi, msuli upo, afya ipo, akili kichwani, mali mguuni, twenzetu.
Yanga na kwa nyuma.
Anakuja, sio asije. Anakuja, mali yetu hii. We, mali yetu. Na nawaambia wana Yanga, viongozi wangu popote mlipo, make sure kwamba Jonathan Sowah anakuja Dar es Salaam Young Africans. Angalieni ndugu wa mume wasije kampora huyu jamaa. Tumetoa mahari ya ng'ombe nyingi, gari mbili tumewapa, wasije wakazitumia ng'ombe hizo kuja kumchukua Jonathan Sowah. Mwangalieni na mlindeni wa ndugu wa mume Jonathan Sowah, mwangalieni hivyo hivyo. Hizo mahari tulizowapa za ng'ombe nyingi, nendeni mkatafuta wachezaji wengine zitawasaidia.
Clean sheet ni jambo gumu kwa sasa hivi kwa Yanga.
Ni kweli. Kwanza niwapongeze. Moja kati ya vitu ambavyo mimi kwangu mimi siviangalii sana ni kuruhusu goli. Lazima umpongeze hata mpinzani wako. Djigui Diarra mara kadhaa sasa anapoteza, anaruhusu goli. Sio kwa kutaka, ni kwa sababu ya mapambano ya ndani ya uwanja. Umenielewa? Unaweza ukamlaumu, lakini unaweza ukaona katika mechi iliyoisha tunacheza na KMC, mtu kapokea mali katika eneo la hatari, akapiga mali akapeleka pembeni, Diarra karuka kafuata mpira akaukosa, limekuwa goli. Unamlaumu kwa lipi? Kwa sababu golikipa bora lazima aruhusu goli. Wapo watu ambao walikuwa wanakwenda nyanda za juu kusini. Umeelewa? Golikipa anakwenda kabisa Van der Sar. Anakwenda utafikiri mkono akiupeleka hivi kama unakwenda kuchomoka ubaki huko huko. Lakini akienda na akikutana na Messi, kamba. Kwa hiyo golikipa bora kwangu mimi, niwaambie tu wale wasiojua. Golikipa bora anapimwa kwa kuwa na msaada wa timu yake mpaka kufikia mwisho. Umeelewa? Lakini sio hizo clean sheet mnazompa yule jamaa. Lakini anaweza kaa na clean sheet kwa mfano Pin-Pin Camara anaweza kawa na clean sheet, Mr Clean Sheet, lakini mwisho wa ligi akajikuta yuko nafasi ya tatu. Utaniambia ni golikipa bora? Kwamba kama ilivyokuwa kwa Ley Matampi, walimpa golikipa bora kwa sababu ya clean sheet. Ameisaidia nini Coast? Amemshinda nini Djigui Diarra? Kwenda kimatiara. Djigui Diarra amechukua mara ngapi? Djigui Diarra, ngoja nikwambie, amechukua ligi, ameisaidia timu kufika robo ya klabu bingwa. Djigui Diarra ameisaidia kuchukua nini CRDB Federation. Huyo ndo anatakiwa kuwa golikipa bora. Shida ya kwamba sisi tunataka wachezaji wakifungamana magoli, hata kama ana rundo la penalti ya magoli, kwamba apewe kiatu. Mchezaji akiwa na clean sheet nyingi, timu yake iko nafasi ya tano, apewe. Ndio yale madhaifu ambayo tuko nayo, tunatakiwa tuwe makini, tuangalie. Kwa mfano ukiangalia mchezo wa Azam na Simba uliochezwa Amani pale, golikipa Pin-Pin Camara akapewa man of the match.
Ambapo wale Azam hawakupiga hata shoot on target mbili golini. Kipa umefanya kazi gani? Umerelax, unasoma gazeti, unaondoka na man of the match. Hilo ni tatizo lingine. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tujifunze. Umeelewa? Goalkeeper Pinpin Camara ameruhusu goli, kwangu mimi ubora wake uko pale pale. Haimuondoi yeye kuwa bora.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana, nashukuru.